Kukaa kwenye ndoa kwa mwanaume sio mchezo MWAISA. Yaani unaingia nyumbani ulikuwa wapi saa 9 usiku unayumbishwa Omba hela za kusuka wa za matumizi wa una maisha gani wewe mwana jamani tunashindwa pa kupumulia wa.
Inakuendesha. Ah, we ndoa. Ah,
Yaani mpaka kukikucha unaenda unabidi ukimbilie hata kwa mjumbe.
yaani bora mjumbe akusaidie.
Barozi akikusaidia kusolve unasema asante barozi, mimi naomba nipumzike kwanza.
We. Ah, we ndoa za moto we.
Nimepata muda huu, nashukuruni ndugu zangu, niende hata kidogo baa sasa nikale tu mdomo.
Jamani. Tena kabisa unaweza ukasema nikawe single for life.
Manake changamoto MWAISA. Yaani ni sawa kama fulani na maisha fulani tu ya SUA, yani practical za SUA ni wa huku unaenda huku profesa, shikilia msikiliza siara wako profesa, wewe soka kwa tulia wewe utakosa max haya minus 20 minus 5 huyo minus profesa siara wako na kusimsikiliza siara nisaidie.
Maisha ya ndoa wewe. Ah, SUA tena. Hata disco huyo asipoangalia huyo. Hata disco hapa. Kuwa makini MWAISA. Sikiliza maprofesa.
Tunakupa C. Profesa tena ushukuru C SUA ni sawa na bia vyuo vingi. Asante profesa.
Tena na bahati ya disco huyo.
Mradi tu umalize SUA uondoke mdogo wangu. Yaani pale ukitoka ufikiri kurudi mwenye. Pilipili sasa. Oya Konde Boy. Awi. Sikiliza kule wauni wametoa kitu. Sasa mboga tunaferi kama una liteni la chapu nawe ongea na brother MWAISA hapa. Mimi sina hata kwenye Forbes sijatokea. Imeisha ngoja tuongee na brother MWAISA. Brother MWAISA. Nakubali brother, ujue ni daktari.
Mwanaume kanalo leo. Asala kwa mke wake. Leo.
Aisee, ama jirani ya.
Yaani.
Siku nitakuja kutoka na stick na wasambaratisha. Ndio ubaya wa pombe MWAISA. Kuvusha pisi usiku kazi rahisi. Kuichomoa sasa ndiyo mtiti. Yaani hapa unaweza ukachomesha hapa. Kitoa tu wakaiona tena ubaya pisi mbovu, bora ingekuwa kali MWAISA.
MWAISA achelewa kazini bwana.
Na usichanganye.
Anazuga.
Nazuga unafikiri nitatoa mbele yenu pisi ya leo mbovu.
MWAISA, si niende hivyo hivyo.
Yaani hapa akijua wife ni hasara mtu mbadi hapa.
Kimeumana kwio.
Hayo ni kuzuga ya.
Anaendelea kuzuga kwio.
Naendelea kuzuga. Soka poa.
Bina unyama sana sasa tusogee kati. Angalia staili bina yangu, angalia staili. Angalia binamu na wewe sasa. We MWAISA, angalia sasa mimi ninavyochanganya miguu, yani ni paka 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 paka. Alafu nazuga nimewaka.
Bado ile ya pisi sasa.
Alafu kuna staili ya kuchukulia pisi sasa, unashuka na filimbi, unashuka na pisi unainuka MWAISA, unashuka na pisi unainuka, unashuka nazo unainuka. Umeona ilivyo unyama? Nakubali watu wa badi, unyama sana.
Muda fulani wa kuachia ya mapiano sasa.
Yeah, wewe MWAISA zetu brother.
Faza MWAISA, Faza MWAISA.
Da, tunakubali sasa, kuna pisi na kuja ishi nayo.
Pisi kitu gani? Tuliishi na pisi miaka yetu mdogo wangu. Saizi ni muda wa kustafu.
Unaona navyozunguka, zunguka.
Unakula mtungi unastafu kifahari, alafu kula mia mapiano fulani unyakyusa mwingi.
Uone zunguka MWAISA. Mwapengo fulani, fulani.
Faza mwapengo. Yaani hapa unaachia ya mapiano fulani watu MWAISA MWAISA MWAISA.
Bwana, twende.
Unazungusha glasi fulani kuonesha juhudi ulizokuwa nazo. Pisi achana na pisi. Soka bro. Pisi enzi zetu mdogo wangu. Saizi hamna pisi, ndio pisi zenu hizi. Watu tuna ball. Wewe Faza MWAISA tunakubali unyama sana, unyama unyakyusa fulani mwingi MWAISA. Mwabongo fulani. Umeona? Unaenda side to side, upande upande unashuka kabisa na mtungi mdogo unauzungusha fulani, alafu zinakuja picha na ignore. Soka poa, hapa ni muda wa mtungi sasa.